Mimi nataka nikubadilishe.
Umeanza hivi.
Sio nimeanza Nataka nikununulie ile nyingine.
Unibadilishie vipi? Kwani nilijua unaitaka uchukue wewe.
Sina kubadilishia. Hebu kwanza kaa vizuri kwanza. Hivi vitu nusu. Ile dawa nilikwambia utumie, hujatumia.
Alafu mbona
Sasa hivi vidude vitaondokaje?
taratibu vinauma bwana.
Kidogo tu unaumia.
Panauma bwana wewe.
Panauma wapi? Hapo unatia kijiko basi kama panauma. Sikiliza, yani katika siku zote leo umetokelezea, umependeza.
Yaani ngoma nini? Yaani hapo ungetia za kuku yani ile.
Alafu umesikia?
Eh.
Au unaweza kukuta labda watu wengine wanachanganyikiwa hivi hivi. Na wana data hivi hivi.
Alafu kwa nini sasa isinge kabolingo? Bolingo pati tabu bwana.
Eh.
Umeona uko hapa.
Bwana tulia bwana. Tulia. Unaona?
Wengine ajabu wewe. Hapo sio za nyimbo gani sasa?
Oya tulia bwana.
Kwa vijana sasa hivi wana matatizo wewe. Hapo zamani hao bolingo hapo hapa tu.
Basi katika kazi yangu hii nitaleta munara huku huku. Ili kanisaidie huku munara, kanisaidie huku ninapokaa sasa hivi. Maana kwa kweli ilikuwa ni mambo yalikuwa vizuri. Aro mwanaume unapatikana? Ndio. Aro wewe mwanaume. Ndio mimi nimefika hapa. Ngosha, ngosha wa ngosha. Nimefika bwana kale katika kale kajumba. Ndio. Ninakusoma baba na kale kamzigo mimi kila kitu nitamaliza kale kamzigo. Usikale kalikuwa bakia. Si ndio kale katika ile pesa ambayo tulikuwa tumetoa kale ka 250 kale kwa baki. Nitakumalizia kale. Sawa, nimefika usalama usalimini wala hakuna shida. Sawa mwanamume, nimeshafika katika kale kajumba. Nimeingia. Ndio. Kwa mtandao ndio. Sawa.
Hilo
Sawa kabisa, sawa. Sawa, sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Bado kwenye maembe.
Unajua hata katika kale kachumba bado hata kuingia kwenye sijaingia. Ndio nimefika sasa hivi. Wala usiwe na shida. Sawa. Ndio.
Bwana
Yaani ndio nimefika sasa hivi na hata kale katika kachumba bado sijaingia. Ndio, yani hivi karibuni ndio nimepata kuingia hapa.
unasikia anavyotumia lugha yake?
Hata katika kachumba sijapata kuingia.
Kibada. Kama ikajua hapa anamdai mtu anamuuliza.
Sasa utakuwa unanifurahisha kama utaweka kapeni katika kachumba kangu. Lini utaniwekea huko?
Sio ndio kibada kuna maembe mengi.
Eh, inaonekana kabisa hii.
Ah, kuna bwana, utakuwa unakachelewesha hapo kapeni. Mimi nilijua unaweka hivi karibuni, kumbe baada ya miezi miwili. Bwana, jitahidi, jitahidi, jitahidi. Mbona uko mbali sana? Basi jitahidi, jitahidi, jitahidi.
Huyu kwanza anaongea na simu ana bwana.
Mimi mwenyewe naelewa.
Yaani kama mtu anamdai mtu yani makamu anamdai mtu huyu.
Hello.
Mimi ndio
Umeona?
Hello.
nashangaa sasa.
Kumbe naye yani
Habari za asubuhi.
Unasalimiwa kule.
Asubuhi wewe umepita hapa sasa hivi hapa unakuja kusalimia huko kupungia na yeye
huyu anakupungia.
Ya achani nongwa maana mtu anawasalimia nyinyi mkijitikieni. Mimi nilikuwa nasikiliza lakini nimesikia.
Unaanza kuchelewa shida.
Vipi huyu? Au sikia mtu anafanya hivyo mduara.
Akakupungia bwana. Akakupungia bwana wewe punga.
Sasa kati ya mduara au na Marekani.
Tayari nyinyi mleta manongo.
Nimechoka mimi hapa tena nimesahau na kisu.
Na nyama yangu.
Unaniita kwa pressure wewe. Nini?
Nakuita kwa pressure nini? Hapa naomba nyama yangu hapa. Tena sogea.
Aro, wewe mwanamke ujiheshimu, wewe mwanamke jiheshimu wewe.
Hapa sogea. Nijiheshimu nini? Wewe
Unajua hii tai bei gani wewe? Unajua gharama yake? Au hili shati unalolikunja unajua gharama yake?
sitaki kujua gharama bei gani, sitaki kujua sijui hilo tai bei gani. Nachotaka unirudishie nyama yangu hapa nusu na sufuria yangu.
Kumbe nimegundua una kashida. Ulijua nimebeba kakuku kangu mule na ndio maana nikaficha usitazame.
Nakashika
Moli.
Ama zenu vimate vitawatoka. Na kweli nimeona vimate vimewatoka.
vimetoka hapo, umenibia nyama yangu hapa.
Kako kanyama kako wapi?
Eh.
Ehe, kitu gani ambacho kinaendelea sasa? Kuna nini?
Kuna nini sasa hapa? Nini huyu mwizi? Mwizi huyu.
Aro, unanisingizia uhalifu, si ndio?
Mimi sikiliza. Uhalifu wapi wewe mwizi?
Kwanza aongee mmoja baada ya mwingine nimsikilize. Aongea Ngosha.
Unajua mimi nimetoka zangu hapa, nimetoka kununua kakuku kangu. Nimeweka katika mfuko. Natoa naingia ndani, mara huyu ninapishana naye hapa, mara kidogo nasikia ananiita kwamba nimemwibia kanyama kake. Kanyama gani huyu aliweka hapa?
Mwalimu, ehe, imekuwaje?
Mimi mbona nisikukuta kitu hapa?
Sio imekuwaje? Huyu tumepishana hapa, mimi nimetoka zangu ndani nimeweka mboga yangu hapa, nyama na sufuria.
Ile nyama nilonunua leo asubuhi.
Hiyo hiyo nimeweka hapa. Nikasahau kisu na maji, nikaenda kuchukua kisu pamoja na maji nimetoka nayo. Natoka huyu hapa naye anaingia. Nimekuja hapa sijaona sufuria, sijaona nyama. Si ndio maana imebidi nimuite huyu mwizi.
Ngosha, umeiba nyama wewe.
Nyama nusu, mtoto wa kiume imemtia imani.
Na wewe unanituhumu?
Unajua thamani ya nyama?
Hebu kwendeni zenu huko. Wewe unanituhumu?
Mpige huyo, mpige kabisa huyo.
Ngosha wewe una akili wewe mpumbavu wewe.
Hamna, wewe kitu gani wewe?
Fungua sasa mlango huo. Fungua mlango. Fungua sasa mlango.
Nani akufungulie wewe?
Ngosha.
Muite mwenyekiti kwanza, muite mwenyekiti kama unataka tugombane.
Fungua mlango.
Mpige!
Muite mwenyekiti kwanza ndio tugombane.
Kafungua mlango kama kweli una aibu mwanaume kweli mwizi.
Muone.
Na wewe nini tena?
Nipe msumeno.
Msumeno uko kiwandani hapa kwenye mbao hapo. Wewe unapiga mazogo tu usiku. Uniache niache.
Ndoto.
Mimi nakwambia hivi. Hayo mambo yako na wewe wewe. Mwisho mtu anageuza na mbao humu ndani humu. Siku utakuja na msumeno utaota hivyo hivyo. Mwisho hivyo hivyo na msumeno wako ketu ketu kwenye mwili wangu.
Ndoto hata mimi nimejua bwana.
Kama mandoto yako mimi nalala chini. Au wewe ulale chini.
Hamna kausha. Kwa ndoto kwa ndoto. Unajua? Ah. Watu wengine unaweza tunaogopana huko kweli rafiki yangu. Kwa tuna nini watu wengine unaona kabisa mtu mwingine.
Ah, sitaki, jifunike mwenyewe bwana. Jifunike mwenyewe.
Ah, sasa kwa libali poa.
Jifunike mwenyewe bwana. Ah. Wewe muda wote tu mazogo, mazogo, mchana mazogo, usiku mazogo, mtu alikuwa lati. Ah.
Gani mnapiga huku wote?
Jamani, tuna shida na chumba cha kupanga. Sijui tutapata.
Una shida ya kupanga wewe?
Ndio baba.
Mna kaulinzi mmekuja nako au? Ndio, lazima unapoingia vitani lazima uwe umeandaa hata kakobore kana risasi yameenea vizuri, alafu ndio unakwenda kwenye mawindo. Sasa wewe umeingia mawindoni alafu huna hata silaha.
Baba, sasa tukuelewe basi, sogea hapa karibu tuongee.
Maana nilikuwa katika zamu ya usafi. Ndio maana mnaona mnaita, mimi nilikuwa kwa kule jikoni nikiendelea na mambo mengine.
Pole pole na usafi.
Shikamoo.
Mara hapo. Salama. Karibu. Tupo wenyeji na mateso yetu.
Ndio kama hivyo baba, tunavyokuambia tunahitaji chumba cha kupanga, sisi tutapata.
Kikosha, waambie vyumba vipo na ukawaonyeshe chumba unachotaka kukaa.
Nimekuelewa, chumba tutapata.
Mwenye nyumba amesema vyumba vipo.
Kweli?
Twendeni nikawaonyeshe. Nafikiri vyumba hakuna. Afadhali mmekuja wengi, hata mimi mwenyewe. Haka ndio kachumba mwenyeji.
Nimepaona babangu, tumepapenda, ni pazuri.
Sawa.
Chumba ni kizuri, tumeridhika nako.
Mkaribie.
Wala usijali, tuko pamoja.
Sawa.
Nishapapenda babangu, sio na wasiwasi.
Mkaribie tena.
Asante sana.
Sawa.
Baba, sikuache. Haya, bye. Tutaonana siku nadhani kesho.
Haya. Sawa. Karibuni kwenye majanga, maana sisi tuko kwenye majanga. Sisi tunapenda, mnaona watu wanaishi, mnajua wanapenda. Hey, mtakuja kukiona cha moto.
Sikia kijana. Umesikia kidogo? Mkae hapa mnisubiri. Nikachukulie maji ndani sawa? Natoka nakuja sasa hivi tuelewane. Msiende sehemu popote. Leta ile begi.
Yale maji ya kisimani yale.
Nawaletea sasa hivi.
Yale maji mazuri mazuri yale.
Sio wapi? Sasa muone bado. Niwaambia nisubirie hapa mimi niende nikachukue maji jamani.
Unajua wewe ngoja kwanza. Unajua hivi kuna wewe nani unaikumbuka nyumba fulani ukiwa unatokea shuleni mtaa shuleni kule ukiwa unakuja upande wa kulia huko. Kuna nyumba fulani na geti leusi. Sina na naijua.
Mimi bado hapo. Bado.
Wewe nyumba nani naye mzee nani suyu? Huyu nani mzee nani so jina lake maarufu sana mtaa ule pale. Mimi nahisi hata mnajua sema tu wenyewe. Wewe ukiwa shuleni kule upande wa kushoto kuna nyumba ina nani ina fence ya matofali ya njano afu imepigwa chupi nyekundu afu ina geti leusi.
Nyumba nyingi zajengeka ndugu yangu.
Ile nyumba mpaka yule nyumba aloitelekeza mzee nani huyu, sema jina lake ndio sijalikalili. Kaitelekeza yule mzee mchawi mchawi. Wewe mpaka juzi kati hapa amekuja madalali ambao hata hawaeleweki sofa madalali nini, wameipangisha ile nyumba pangaji wanakata.
Hapo nimekupata, hapo nimekupata.
Wewe bado hujaipata ile nyumba? Umeshaipata eh?
Maana tukai hapa lodili hapa mkono wa kushoto, si ndio maana yake?
Mkono wa kushoto ukiwa unaenda mkono wa kushoto umeipata.
Hapo nimekupata sasa ndugu yangu, hapo nimekupata. Hapo nimekupata.
Umeona sele pale nyumba ile? Sasa yule mzee nuksi sana mzee. Yaani mzee hafai hata kidogo.
Yaani yule mzee mimi nakwambia kitu kimoja, au sio? Yaani yule pale mzee kashindikana. Yule mzee yani anasema ana lazi, yule mzee yani mchawi mchawi, yani mchawi mchawi gani?
Kama mwanae tumbo kamekuwa chizi sasa kuna nini?
Sababu mimi usiku pale mwenzako pale sikatizi peke yangu usiku yani. Yaani pale usiku mimi usipiti.
Mimi kwa sikuwa naona nilikuwa napitia hii njia hii. Siku hizi nimeama napitia juu barabara kubwa hii. Naenda kufanya mada zangu maana hata kupita pale naogopa maana.
Oyo. Na sasa kufanya kazi ya mtu.
Ah, cheupe. Hiyo malaika. Kumbe cheupe.
Usiniambie.
Wewe Diara, umefika.
Kuna mtu ameumbwa.
Ile nyama iive na ugali ndio chakula.
Lazima nimfanye ustaarabu.
Nenda kwa rafiki yangu.
Eh? Wapi?
Saidie nini?
Unisaidia nini?
Mwenye nyumba si ndio?
Mwenye nyumba?
Mama yangu.
Makubwa.
Umechanganyikiwa umelewa?
Karibu baba.
Nishikie.
Mwenye nyumba kaenda Bongomani.
Twende huko.
Tangulia ndio nafunga geti.
Vipi bwana mdogo? Sasa hivi bwana mdogo.
Wewe Mpemba.
Atakuwa anaumwa.
Hey,
ndio.
Mkoloni huyu.
Shikamoo Bongomani.
Wako jako. Wako jako.
Mzee Bongomani shikamoo.
Shikamoo.
Marhaba, jambo bwana mdogo.
Jambo.
Unaona kama nazidi kuongezeka tu.
Baba, wapangaji wenzangu.
Eh?
Mzee.
Wapangaji wenzangu.
Nakusalimia. Habari yako?
Sio mzee sana, unakuwa unasalimia tu kidogo.
Sio mzee. Jackson, Mark Jackson.
Unasema
Wapangaji wenzangu.
Hey. Nye, nani kawapangisha?
Dalali.
Dalali? Sasa nyinyi sawa sawa na watu unauziwa kiwanja ndani ya bahari.
Hebu sikilizeni kwanza. Mzee, wewe mgeni wa nani humu ndani?
Unasemaje? Yaani mwenye nyumba unamuuliza mgeni wa nani? Eh?
Wewe mwenye nyumba.
Unasemaje wewe?
Mbona ufanani?
Kwani mabosi wote wanafanya mali zao?
Ufanani na hii nyumba hata robo. Huyu atakuwa tapeli mwizi.
Sikilizani, nataka niwaambie kitu. Niko serious sasa. Nishabadilika, nisha change.
Sasa sikiliza.
Nini sasa na eh?
Nataka tuongee kama mimi bwana ndo mzee mwenye nyumba.
Sio kama mimi ndio mwenye nyumba hii.
Hati mimi sikuelewi.
Eh.
Kwa sababu nilivyoingia humu ndani nimeletwa na dalali.
Eh?
Na kunipangisha miezi 10.
Eh?
Na nilivyoniambia yeye kwamba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba amekufa. Na nashangaa unaleta mazogo yako na niambia wewe ndo baba mwenye.
Wewe msinitie mikosi nyie, mmesikia? Msinitie mikosi sawa? Hao wamewachezea mtu, hebu tusikilizane.
Au baba, ngoja nikuulize kitu kimoja. Nyumba ulimwachia nani?
Hii nyumba nimeondoka hapa sijamwachia mtu wa design yoyote, na isipokuwa majirani yangu ndio nilikuwa nimewaaga huku nje.
Jirani zako eh?
Eh.
Na funguo ulimwachia nani?
Funguo sijaziacha, vyumba vangu karibia vote vya vitasa vyake kwamba vifunguo naziachaga hapo hapo.
Basi wewe akili una.
Asante, kwa sababu kuna watu mimi niliwaaga na mimi wanifahamu vizuri. Huo wamecheza mchezo wa karata chafu kuja kuwaita nyinyi hapa waje waweke humu kama vile watoto wa chekechea. Alafu mimi bila mimi mwenyewe kunigia taarifa.
Hapo unatukosea kabisa.
Ngoja nisikilizeni kwanza. Mimi unajua nilivyoona nilivyokuwa unaingia pale umeona nikajua cheupe leo hapa umeng'oa mzigo, umeona mzigo kwa Jackson.
Eh?
Nikajua Michael Jackson leo cheupe kajajizoea.
Itakuwa hivi.
Michael Jackson. Nikajua tayari.
Sikilizani. Inawagia mwezi huu. Mmoja na wacheni mwezi huu. Mmoja. Ila mwezi utakaofuata ratiba inabadilika na kuwa ratiba mpya. Kama ukipenda kukaa hapa basi hela zangu zinakuwa zinaingia huko. Umeshindwa, nyanyua vilago vyako. Ndani.
Tena mimi naona afadhali.
Amesema hivi ndani.
Mimi naona afadhali hapa.
Ndani.
Bali mazogo mazogo tu mazogo mazogo.
Wewe.
Haki ya Mungu hapa shida.
Huyu ana matatizo huyu eh. Wewe mpendwa wewe.
Watu wengine bwana.
Yaani mimi sijazoea kula ulojo tu.
Eh?
Samahani baba mwenye nyumba. Kwa swali kidogo.
Eh.
Wewe una undugu na
Aro uniangalie kabao kangu hapo.
Ah, kipindi kengo la kaka Zaire kidogo.
kweli?
Eh, nimeishi sana Zaire na kamichuka.
Mmefanana sana sana sana.
Sawa sawa.
Sana mmefanana na Bongomani.
Twende ndani.
Poa.
Eh? Haya, umeona mchezo unaocheza hapa? Ningesema nitangulie ilikuwepo aibu hivi. Huku. Ah, basi. Basi.
Wahi kurudi, unachelewa wapi? Ah, mimi nimekusubiri mpaka nimechoka. Haya, poa. Poa.
Ina maana muda wote nimesimama hapa hujaniona au?
Nilikuwa naongea na simu lakini.
Kwanza wenzio wako wapi?
Shikamoo.
Nini?
Mimi hata sijui wameenda.
Eh? Mimi simesema kama jioni sasa kuna kikao hapa.
Asa mimi si umenikuta hapa.
Si nimekwambia wewe peke yako au kwa wote?
Sijui.
Alafu hakuna mtu msiyempenda kama Mwajei huyu, sijui Mwajuma huyu. Huyu Mwajuma ndio kiburi, ndio anafundisha na watu wengine wote viburi humu ndani humu. Tusikilizane.
Sasa baba kwanza ngoja. Huyo mmoja yeye wafundishe tabia mbaya waliokuwepo humu wote watu wazima. Wote wamefunzwa nyumbani kwao wamekuja hapa hawafundishwi tabia mbaya na huyo mmoja hivi.
Sasa nilisema habari ya kikao sijasema?
Ulisema kuna kikao ndio na mimi si ndio umeniona.
Tusikilizane, wenzio si hawa wapo. Waambie hivi baba mwenye nyumba akasema hivi, hapa ndani marufuku kupika nyama, samaki, dagaa, vitu vya mafuta mafuta. Leo lake nimuone mtu kanaona naona katika mdomo. Atanieleza. Humu ndani itakiwa tembele. Sawa bwana, nyanya chungu, bamia, mboga maboga, bilinganya mnaruhusiwa kupika. Yaani ole wake mtu apike chakula kitamu au mtu arudi na chakula kitamu. Nitamuonyesha mimi nani.
Kwa matembele ya chungu bamia unataka tupike. Nyama, samaki.
Nimeongea nini? Eh?
Eh.
Unauliza jibu au?
Kwa hiyo baba, wote tunafanya kazi. Na kama mtu anafanya kazi ajitafutia ili ale, aishi vizuri. Sasa kwa nini utupangie eti kwamba tusipike nyama, tusipike samaki, tupike matembele, bamia kwa misingi ipi? Na tunafanya kazi tunalipwa mishahara.
Umeona unavyonenepa wewe? Umeona geti lile jinsi mnavyoliharibu pale?
Kwa na wewe usile, si tunakupa kodi, kula naye unenepe.
Eh? Mimi nataka nikonde nisivunje goti langu pale.
Tunakulipa kodi, likiharibika unalipa.
Sitaki kubishana.
Unatengeneza lingine.
Tusibishana.
Bila sisi unakula wewe.
Unanipanda kichwani?
Nakupanda kichwani wapi bwana? Una mambo ya kikoloni.
Unanipanda kichwani? Ah, unanipanda kichwani? Sasa sikiliza. Eh? Umenisonya hapo umenibusu?
Na ndio hivyo hivyo ulivyosikia wewe, na ndio imekuwa hivyo hivyo.
Eh? Sasa tusikilizane. Sitokuja kurudia tena, wenzio wakaja kurudi, waambie baba mwenye nyumba kasema mundani marufuku mtu kupika chakula kitamu au chakula ambacho kinachonukia. Tembele humu inatamba, bamia, mboga maboga, mchicha.
Ndio tuambie na hivyo mboga maboga mchicha tupike chukuchuku pia tusikie hata kitunguu mara kitanukia.
Sasa ole wake mtu ake kitunguu. Ole wake mtu ake kitunguu.
Nini? Nenda nitawaambia.
Naenda kukoga kidogo ndani.
Na pia utakapowaona mwenyewe unisaidie pia kuwaambia.
Unasemaje?
Eh, umenisikia.
Eh? Unaleta kiburi wewe.
Sio uende, nimekwambia nimekusikia.
Naenda kukoga kidogo ndani.
Nakoga unaniambia mimi nakoga mimi mkeo.
Eh?
Eh, hujasikia au? Ni mizi mingine sijui ikoje. Asisikie harufu kidogo kiroho kinamtoka mtoto wa kiume. Kodi wewe unachukua wewe. Yaani hizo ni kuna koloni koloni kila siku tupangie pangie biashara zake sio bwana msi. Mimi mwenzenu nimechoka. Ah.
Kambwa kangu nikapeleke wapi? Kambwa kangu nikapeleke wapi? Nikapeleke kuwinda. Na kambwa kangu nikapeleke kuwinda. Nikapeleke kuwinda.
Watu tunakula maisha mjini, watoto sijui wamejichanganya wapi. Alafu habari hii moto hii. Sasa yaani jamani, mjini bora mjini. Watoto sio wameenda wapi? Sasa mikwala watu, maisha yanaendelea.
Baba sasa hivi.
Eh?
Sasa hivi.
Wewe njoo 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 njoo. Njoo hapa. Umenunua nini?
Chipsi.
Wewe nani kuambia uende ukanunue chips na wewe maji masafi?
Sasa nilikuwa nipangeje machache lakini mimi mwenyewe nimejisikia leo sijipiki, nimeamua kununua chips.
Eh?
Sijisikia leo kupika, nimeamua kununua chips. Baba, mbona unielewi?
Nani alokuambia mkanunue chips? Mimi si
Masharti ndani hakuna kupika vyakula vitamu.
Sasa baba, mimi masharti yako mimi siyawezi baba. Sasa kama mimi sijisikii kupika najisikia ovyo, kwa nini sinunue chips kama pesa ninayo?
Unasemaje?
Kama ulivyosikia.
Unasemaje?
Kama ulivyosikia.
Sikiliza mama Jay, sijui Mwajuma wewe. Usitaki kunipanda panda kichwani, umesikia wewe? Umesikia? Sasa hizo chips kwa sababu ngoja sasa.
Nimekupanda kichwani mimi nimesimama hapa.
Tusitake makelele kwa sababu hizo chips sasa hizi umeenda kununua time za jioni. Sasa hizi chips naomba nipe. Eh? Leta hizo chips.
Mimi sikupi baba.
Leta hizo chips.
Haya, baba.
Unasemaje? Wewe mtoto. Wewe mtoto wewe. Sasa hivi lakini tayari. Tayari kashai.
Mapenzi hayana mwenyewe. Unaweza kupenda kijana, kuvaa kijana au mzee.
Bwana daima na ushauri na mazogo yako.
Sasa hivi 24.
Ukirudi wewe tu na mazogo yako. Na ukitaka kujua sasa hivi nenda round about ya msamo pa utaijua.
24.
Sasa utajua saa ngapi.
Cheza bwana naye acha kulalamika.
Nimegemua.
Sasa nimempa mbili hapa, nimempa mbili.
Yeye maana mbona mimi sielewi?
Mbili unavaa Mpemba unipe mimi vipi? Hizi hapa nimegemua sasa wewe vipi?
Yeye kama kanipa mbili na mimi nampa hii hapo.
Mrudishie.
Nani katoa, nani kagemua?
Ah, basi changa basi hapo ndio umetoka.
Yeye maana hapa
Na yule
kumejumlisha 5 si 5.
Nani kagemua?
Macho ya mtazamo.
40. Huyu mjana.
Cheza.
Nakuja.
Yeye usikimbie, nataka nikupige bao wewe. Tuone bao.
Cheza.
Yeye kadi moja.
Kadi moja. Kuma nne hapo.
Naona ya hivyo nini?
Nakuona hayo. Cheza.
Naomba special.
Special ndio nini bwana?
Ah, special hapa gauni unatoa nani sasa yani gauni. Nimemaliza.
Wewe toa hiyo toka huko baba. Cheza. Eh? Hello, maspesho mwenyewe hauna.
Mpe za uzembe nini?
Nani sasa hapo anacheza?
Wewe hapo cheza.
Mimi? Sawa.
Acha.
Wewe.
Mane.
Cheza
Wewe mbona unalamba karata mbaya hizo? Kwa nini unalamba hivyo?
Hapa. Huu tumishi.
Mavi hapo chukua.
Cheza ndio.
Ugemua gani namna hiyo? Alafu wewe mkani unachezaje namna hiyo?
Ah, kukula.
Ya maana mimi napiga
Wapi?
Twende hapo baba. Inatakiwa lazima ujue kucheza.
Wewe nimegemua zako.
Baba hela yangu. Hela gani?
Nipe changu.
Changu kibua.
Nimekwambia nipe hela yangu wewe. Wewe chukua hela zangu, jumbo kaa benchi. Unakuja hapa unachukua hela zangu kelele. Wewe.
Wewe.
Ndio hela zangu.
Msubiri. Wewe umetoka huko na kaka lako ndani kwako umekuja hapo umetandika umelala. Hizo hela zako umekuchukua saa ngapi? Hizo hela kutoka saa ngapi?
Sikiza ngwambie. Kweli, umeona? Wewe umetoka huko umeona na kaka lako umelishika umeona kaka lako umeona? Umekuja hapo tukuta sisi tupo hapa tutacheza karata, umeelewa? Tutacheza karata. Hapo ukaja ukaandika mkeka wako pa, umeona ukalala pale. Umeona? Hapo sasa sikuona wewe ufunue kule. Uweke hela hapo ndo unashangaa. Umeona hela gani sasa? Haya kama hiyo hela gani?
Hela gani?
Weka
Hapa kazi.
Na nafuga
Ngosha na mtindo wa kukimbia.
Unagereza.
Kama una mimi mtu wa kukimbia.
Unajela wewe mpaka
Ngosha unajua maana yake jina la Ngosha. Ngosha ni mwanaume wewe.
Jamani. Huyu ulaya kutoka usingizi ndani kwake. Ngosha
Ndio mjue hii nyumba ni hatari. Mtu anatoka ndani anakuja kulala nje. Mimi niendelea. Nimeweka lakini mimi naweka kamili.
Ah, ni wale wazazi mtale mtume haya kunywa
Ya maana huyu ananitafuta sana huyu.
Analamba mavi mchafu huyo.
Baba huko.
Lamba hapo. Mbili ya mavi, mbili ya mavi.
Analamba mavi mchafu huyo.
Ya maana mimi siwezi kupigwa stop na stop na stop. Sasa wewe.
Cheza mimi tena.
Wewe naye Mpemba wewe sio wapi?
Namuweka tena stop alafu nachezea chini.
Mpemba wewe mlaini.
Ya maana mimi kadi moja ya he.
Twende wewe.
Haya,
Na mimi nina kadi ya chini wewe.
Ah, cheza kwa mbele kwa mbele hiyo.
Umo nyuma sasa.
Anarudisha tena.
Sasa wewe mtoto unaona una akili wewe.
Ah, toka kama unatoka.
Ya maana huyu naye ananongwa sana huyu.
Twende wewe.
Mimi kadi ya chini hapo nasubiria.
Mimi natafuta kadi ya chini.
Na mimi
Natafuta kadi ya chini.
Ya kadi mbili. Tena bao la kwanza lingekuwa hili hapa sema wewe na fitina.
We. Hiyo kauli yako ya kupiga mabao haipo.
Tatizo wewe ni mlaini kila kitu.
Nyimbo za watu hizo utakuja kupigwa.
Cheza Ngosha.
Huyo mlaini kila kitu kweli, hata maneno yake yenyewe nawapiga mabao. Umpige bao nani?
Hata kwenye
Twende huko.
Bwana huyu.
Hata kucheza uwezo.
Anajifanya anajua.
utakuja kupigwa nyimbo za watu.
Kumbe anafanya.
Sema hapo uliposema sasa wewe nakuchopisha tena.
Kadi.
Unanistopisha alafu watu
Cheza.
Sasa mbona fanya hivyo tena?
wanawaliza kadi.
Anafanya hivyo nini?
Ngoja tu tuhesabiane.
Basi nimerudisha cheza na rudi.
Mbele kwa mbele.
Unarudisha unacheza. Cheza.
Mpemba. Mpemba mbona sasa uchezi sasa?
Mpemba cheza.
Alijua tuko kwenye minazi.
Umo twende.
Yule kaloria kadi.
Anakoma.
Gudi Ngosha.
Ndio hii ndio inavyotakiwa
Twende wewe.
Umo kisu una.
Kisu wewe unajua mimi ninapanga, sio kwa kisu.
Halina hilo. Alafu jana ulikimbia leo kimbia tena.
Halo.
Twende Mpemba.
Yeye maana mnakuwa na fitina.
Twende vitina nyimbo ya msanii hiyo.
Oh, basi cheza.
Mnaogopa mabao, kupigwa mabao mnaogopa.
Vitina hizo.
Mpemba kauli futa hiyo ya kusema nataka mabao, nataka mabao, mabao ndio nini
Cheza hichi.
Kwanza nitampiga kibao mpaka atatalike ujue.
hatutaki bwana.
Mnanilambisha.
Utaona leo kama tunakulambisha huko tunakuacha.
Umo.
Mbona nyinyi hapa wanaocheza watu wadhulumishi.
Ngoja wewe.
Wewe nimegemua.
Ngosha. Jamani.
Ngoja katoka.
Nimegemua.
Mimi nina mstari.
Katoka huko.
Umegemua?
Nimegemua.
Ha?
Ngosha hayumo mikarata yote. Ngosha hayumo.
Alimo hilo.
Haya, ngoja hayumo.
Ngosha hayumo.
Wewe changa sasa pasta. Changa pasta.
Ngosha Hapo sasa mchezo unaokuja mwingine sasa Mpemba naye ujiangalie Mpemba.
Inatoka basi. Hapo kama kaficha karata huyu. Hem tuone.
Ya
Ah, huyu kaficha karata eti huyu kaficha.
Ya nimeficha hii tu.
Umeona? Umeona?
Mpemba sasa mchezo gani wa kuficha karata sasa?
Utaniwezea
Kaficha karata.
Ngosha unakimbia baba.
Huwezi kucheza karata.
Atazikuta
Ya umeogopa mabao.
Wewe huyu hayuko, huyu kaficha karata huyu. Haki ya Mungu mchana.
Kumbe kumbe nimeota.
Kama mpumbavu sasa wewe angalia mambo gani anakuletea mimi hapa. Ananikunja namna hii.
Ona umempiga vibaya.
Mpumbavu tena naota ndoto na kunikunja kweli. Mimi sikubali yani.
Ndio mchana zina shida. Haki ya Mungu.
Wewe nani?
Wewe
Sasa leo kesi ile ya kulala mpaka saa 7 usiku, saa 7 mchana tunaenda kuchukua ulinzi. Kwa mganga na nyota 6 hawezi kuja. Sasa leo hapa hamna hata neno hapa. Sasa kama unakuja sasa uje tu mzima mzima. Kwa nini unakuja univizia wakati nimelala? Wewe kama unajijua unakuja mzima mzima. Kama mguu. Kwangu wale watu nimelala. Sababu hapa ni mwendo wa kukomeshana tu. Kama tunakomeshana huko ndani basi tutakuwa tuna mwendo wa kukomeshana. Sasa hapa nakukomesha sasa silali sasa nalala hapo nimekaa sasa kuangalia. Kama huyu mtu akuja kunivuta ndo aje kunivuta sasa hivi. Sababu mwenyewe nishachoka. Natoa nyawa sababu sikiliza labda atakuwa kuvuta hapa. Kuvuta hapa. Sikiliza labda atakae. Ndio finish. Simu kucheza. Lazima nimjifanye nalala. Ndio hamna lolote. Ah, unafikiri nalala? Hamna, sijalala kabisa. Wewe kama unakuja wewe njoo. Naomba mazingira. Mazingira hauna maji. Hapa yuko nyumbani lazima na Au nimepigwa na bia? Walompiga ni mtoto au mtu mzima? Maana watoto wanapiga bwana. Mimi hata kumuona sijamuona. Au nimekosea masharti? Tatizo nini? Mganga huyu feki. Mimi kaweka nyota hapa. Kwa kuna lolote. Mganga alisema huko. Mimi nikaja mwenyewe. Angalia muone na. Muone na. Anaweza akasurvey. Akisurvey na mimi nitasurvive. Mbalamwezi si unajua kubwa. Mbalamwezi najua hata nisingesumbuliwa. Mganga hata atashinda hata kumuelewa muda mwingine. Mwingine sio fake. Au bado chini. Tatizo nini sasa tatizo? Tatizo ni kitu gani? Afu kwa nini ananiwazia? Lakini kumbe si anakuja tu mzima huko huko tunabishana huko. Sio kwa mtu mzima sasa wewe uje tu. Eh? Tuone kwa issue. Issue zinaendaje? Eh? Hii kiboko na kama sio kiboko itakuwa hii kimamba. Sio kimamba yule mwingine yule hapa kimamba yani. Mganga asopiga mswaki. Hili pozi lililopigwa ni la mtoto, mtu mzima, mzee, kijana au kijuzi. Hata nimestuka. Sisi itakuwa huyu mganga huyu. Huyu mganga amenitegea pabomu. Ni cha msingi hii bora haiwezekani hii. Huyu hii hapana, hakuna, haiwezekani kabisa hii. Bwana sijakwenda kitandani. Itakuwa mganga feki. Huyu itakuwa ameni overtake kabisa. Nitoe au shuka hii. Shuka na changiaga. Lakini inawezekana labda kitanda shuka hii. Kwa hiyo na kabisa. Ndio nani? Kabisa mtashaisha. Hapa. Mwezi mzima. Mtoto unazidi hivi. Yaani uzee unakunyemelea bila pressure. Kama mtu penyewe na miaka 12. Ukiniangalia kama na miaka 60. Kwa kweli ni vijana.
Ehe, ndio bwana.
Safi.